Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na reaction ya mashabiki baada ya Diamond kukataa kurudi kwenye mziki ya kutoa project mpya. Kama nilivyoeleza katika video zilizopita kwamba Diamond bwana aliahidi kwamba atatoa album ya kutoa, na mwaka huu hapa akasema kwamba atakuwa anatoa kazi juu ya kazi, lakini haikuwa hivyo. Ametoa kazi mbili tu ambazo zinaonekana kabisa kwamba haziwezi kumfikisha yeye kimataifa zaidi, ukimlinganisha level ambayo yuko nayo pamoja na level ya wasanii wenzie ambao wako huko Nigeria kama vile kina Burna Boy, Davido na Wizkid ambao sasa hivi wameshateka soko la kimataifa. Lakini kwa upande wa Diamond hatumuoni kabisa akitoboa kimataifa kwa hizi ngoma za Zuena na Yatapita. Umeona eh? So mashabiki walikuja juu, Wakamsema sana kwamba atoe kazi mpya, atoe kazi za kimataifa, afanye hata collab basi, international collaboration, au kama vipi basi at least hata atoe album na vitu vingine kama hivyo. Maana siku hizi hata tunzo zile ilivyokuwa huko zamani na sasa hivi tofauti. Tunzo hapa Tanzania haziji, Diamond hajapata tunzo yote ile kubwa kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Kwa watu wanasema kwamba Diamond bwana amekata tamaa kimataifa na amekuwa amefocus zaidi na biashara ya media. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Diamond bwana, at the end of the day ni kwamba Diamond amereact baada ya watu kuandamana pale Wasafi FM.
Diamond.
Maana kuna watu walienda pale Wasafi wakiwa wameandamana na kuzungumza mambo mengi sana kumhusu Diamond Platnumz. Umeona bwana?
Diamond wa kimataifa tumuoni.
Nyie mnataka muone Diamond wa aina ipi?
Diamond wa kimataifa ambaye alikuwa na cooperate na watu wa nje kama Nigeria.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mashabiki walivyo mind na kwenda pale Wasafi na kuzungumza hayo ya kwao kutoka moyoni kuhusiana na mchongo wa Diamond Platnumz kushuka kimziki.
Chibu wa kimataifa, tunamtaka Diamond wa zamani. Ndio. Diamond sasa hivi ametulaza njaa sana, mashabiki wetu tuna
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kulikuwa mpaka kuna maandamano pale Wasafi. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Diamond bwana akareact akasema kwamba kupitia post ambayo ameiweka hivi karibuni huko mitandaoni, amesema kwamba nilidhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa, au kuna mahala pamesalia. Akasema oh, The Switch, Mashamshamu, The Weekend Show, Wasafi TV, Singeli Show kwa radio, kwenye mziki mnisubiri kidogo, bado na jambo langu kwanza, Wasafi TV na Wasafi FM. So Diamond amesema kwamba kwenye mziki wamsubiri kidogo, hatorudi kwenye mziki hivi karibuni, ana jambo lake bado anatakiwa kulitimiza pale Wasafi TV na Wasafi FM. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo which means kwamba mpaka sasa hivi hapa ni kwamba Diamond hatotoa tena ngoma anytime soon, ana focus kwanza kwenye mambo yake ya media, yani ana focus zaidi kwenye biashara na sio mambo ya mziki kama vile watu ambavyo walikuwa wana expect kwamba atafanya baada ya reaction za wadau huko mitandaoni. Unaona bwana? So kuna peji tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue, na kuna wadau ndio wamekuja kuzungumza sana, yani mashabiki wamekuwa disappointed. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana Biggie ana mikwara huyu, kesho tu hapa atatoa ngoma hii anaitumia kama kiki. Kuna jamaa anasema kwamba jamaa muongo sana, anajitengenezea mwenye, anajipoteza mwenyewe. Used to love this guy energy but ana uongo mwingi sana siku hizi. Umeona? Wadau huku wanaanza kusema kwamba Diamond amekuwa ni muongo sana. Na ukizungumzia issue ya Diamond kudanganya, jamaa amedanganya vitu vingi sana, na nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna helicopter alisema atanunua, alisema atanunua ndege, alisema amejenga, bwana, na vitu vingi sana, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya, hakuna lolote ambalo amelifanya. Ukizingatia pia alishawahi kusema kwamba atatoa album, lakini hakutoa album, akatoa EP. Umeona? So jamaa amekuwa akiwadanganya kidogo mashabiki. Okay, kwa ndio unasema kwamba kiukweli huyu jamaa hana lolote. Kwa ndio unasema bwana, si alisema kwamba Ramadhani ikiisha tu atakuwa anatoa jiwe juu ya jiwe, imekuwaje tena? Ya, hiyo ni moja kati ya ahadi ambazo alishawahi kuzisema, ni kwamba baada ya kutoa zile ngoma mbili za Yatapita na Zuena, ni kwamba watu wengi sana walitegemea kwamba Diamond ataachia ngoma back to back kutokana na kwamba aliahidi hivyo wakati mwaka unaanza, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Ni kwamba Diamond bwana mpaka Ramadhani ikaja. Ramadhani wakati tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba Diamond aliahidi kwamba Ramadhani ikiisha tu atakuwa anatoa ngoma back to back, lakini baada ya Ramadhani kuisha yuko kimya mpaka leo.
Umeona? So kuna mtu mwingine anasema bwana, kwenye media bado sana, maana ukiangalia vizuri Wasafi TV ina scratch na kukosa matangazo zaidi ya dakika 20 au mara 20 kwa siku, na hilo ni tatizo endelevu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kama kuna mengine myaseme, huyu jamaa hamnazo. Okay, kwa mtu amesema, kuna mtu amesema kwamba Marioo alishasemaga kabisa kwamba Simba sio msanii tena, ni bilionea, ana mambo mengi ya kufanya. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli macho ya bwana wako kila mahali. Huyu amekuja kuandika mistari ya kwenye Biblia. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba watoto wamekuwa watoto hawapoi mpaka jamaa anaogopa game. Huyu anazungumzia kwamba kuna vijana ambao wameingia katika game sasa hivi ya muziki, wamekuwa wakubwa na hawapoi. Kwa hiyo mpaka Diamond mwenyewe anaogopa kutoa ngoma, anaogopa kufunikwa na vijana ambao sasa hivi wanakimbiza hii game. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Makonde effect ndio inamfanya Diamond sasa hivi akose amani hata ya kutoa ngoma. Akiwa anamaanisha kwamba yani Harmonize ndiye anayesababisha Diamond ashindwe kutoa ngoma. Ukizingatia ya zimetoka ngoma nyingi sana, lakini bado ngoma ya Harmonize inafanya vizuri, ile single bado inafanya vizuri mpaka leo. Labda hiyo pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Diamond asite kuachia kazi nyingine anytime soon, kutokana na kwamba anaogopa inaweza ikawa immersed na ngoma ya Single Again ya mtu mzima Harmonize, kwa sababu Harmonize tokea mwezi wa pili, umeona Harmonize bwana, tokea mwezi wa pili mpaka leo ngoma yake ya Single Again bado inafanya vizuri. Kwa hiyo Diamond kuja kuifunika hii ngoma lazima ajipange kweli kweli. Umeona? Yaani Diamond bwana kuja kumfunika Harmonize na hii ngoma ya Single Again, I say itabidi ajipange kweli kweli, kwa sababu hii ngoma imekuwa ni kubwa mno, na ndo kwanza sasa hivi Harmonize anazidi kufanya vizuri na hii ngoma mpaka ameenda kufanya tour almost duniani kote, yani world tour. Umeona? Ngoma ya Single Again imemfanya Harmonize awe booked Marekani katika majimbo yasiyopungua 8. Lakini vile vile Harmonize amekuwa booked Europe. Harmonize amekuwa ana show pia ukiachana na Europe, ana show pia Canada. Harmonize huyo huyo ana show Africa hapa katika sehemu takriban kama 11. Umeona? Ana show katika nchi 11 za hapa Afrika. Ni hiyo itakuwa ni mwezi Agosti akishatoka katika tour yake huko Europe. So hii inaonyesha jinsi gani Harmonize ametoa hit, Harmonize jinsi gani ametoa benga ambayo inamfanya mpaka leo hii anaendelea kufanya vizuri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.